Ndugu zangu, kwa sala hii ya jioni tumeingia rasmi katika sherehe ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, sherehe ambayo inaturuhusu kuadhimisha kwa mara nyingine fumbo la Pasaka, kwani kupalizwa mbinguni kwa Bikira Maria kunaeleweka vizuri tukiunganishwa na fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Bila shaka kesho katika adhimisho la misa yenyewe tutakuwa na fursa ya kutafakari kwa kina zaidi kuhusu adhimisho hili kuu linalomhusu mama yetu, lakini linalotuhusu sisi pia, kwa kuwa kama yeye alivyoshirikishwa ushindi wa Kristo aliyefufuka, nasi tulio wafuasi wake tunatumaini pia kushirikishwa ushindi huo. Lakini yako madai, yako masharti, inatupasa tuwe wafuasi waaminifu, inatupasa tuwe wafuasi thabiti, inatupasa tuwe wafuasi ambao ni wakereketwa kweli kweli. Kabla ya kuendelea zaidi na tafakari hii, niwatake radhi kwa kuwa mlikuwa mmeandaliwa somo kutoka waraka kwa Warumi, lakini nikaagiza tusomewe somo ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa sala ya mchana leo. Katika somo hili tunakutana na Paulo mzee, Paulo ambaye ameshafundisha, ameshasahihisha, ameipigania imani, amelijenga kanisa. Nasi tuko hapa kama wafuasi tuliokabidhiwa dhamana ya kuhubiri Injili, ya kulinda imani, ya kuujenga mwili wa Kristo. Paulo anayezungumza na Wakorinto ni mithili ya mzee anayeaga, lakini haagi tu. Ningewaalika muunganishe sehemu hiyo tuliyosomewa, mstari wa 11 wa sura ya 13, na yale yanayokutikana katika mstari wa 5 na wa 6 wa waraka huo wa pili kwa Wakorinto. Paulo anauliza, anaanza kwa kuambia wasikilizaji wake, jitathmini. Je, mnayo imani?
Nasi mchana huu tumetafakarishwa na Padre Amigo kuhusu imani. Ametudokezea kwa uthabiti mkubwa changamoto za imani zinazolikabili kanisa letu na pengine hata sisi wenyewe tunaoitwa kuwa wachungaji katika kanisa hili. Je, tunayo imani? Je, tuna imani ipi? Imani ile aliyotuzawadia Kristo au imani mkorogo? Imani inayochanganya kila takataka, imani ambayo iko tayari kufuata kila upepo unaovuma. Sisi wachungaji tukiwa hivyo, kundi tulilokabidhiwa litakuwaje? Paulo anaendelea kuwauliza Wakorinto, je, mmefungamana na Kristo? Na maswali hayo mawili tunaulizwa sisi jioni hii. Pamoja na kuwa na imani, imani sahihi, tunapaswa kufungamana na Kristo ambaye ndiye kuhani, ndiye mchungaji mwema. Sisi tumeshirikishwa bila mastahili yetu wasifu wake wa kuwa mchungaji. Basi tulichunge vema kundi la Bwana, na ili tulichunge vema tuhakikishe kwamba sisi wenyewe tuko na afya, afya ya roho, afya ya kiadili, maadili, afya ya akili, afya isiyotikiswa na chochote kile. Kwa mwaka mzima tumesafiri tukitafakari juu ya zawadi ya upadre katika taifa letu. Wale wanne wa awali wameshatangulia. Bila shaka wangekuwepo wangetuaga kwa maneno ya Paulo tuliyosikia. Hatimaye ndugu zangu, kwaherini. Lakini kanisa la Mungu linaendelea, na pili linapoendelea likiwa limewekewa mawakili, ni muhimu mawakili hao wakawa mawakili bora. Napenda niwasihi, tunapoadhimisha kilele cha jubilei ya miaka 100 ya upadre Tanzania bara, turejee tena kujitathmini, tujipange upya, tunuie kuitenda kazi ya Kristo, sio kwa vionjo vyetu, bali kama atakavyo yeye. Amani ya Kristo iwe nanyi.